Subscribe Miujiza TV.
Uhali gani mwana Miujiza TV, karibu Miujiza TV ili upate update mbalimbali. Na kuelekea uchaguzi wa mwaka huu tupo naye live Mheshimiwa Frank Mulokozi ambaye ametia nia jimbo la Itwangi Shinyanga Vijijini. Atatuelezea zaidi kuhusu huko jimboni kwake.
Subscribe Miujiza TV.
Halo Mheshimiwa, habari yako?
Nzuri, habari ya kwako mama?
Salama, upo live kupitia Miujiza Digital.
Ndio, karibu.
Sawa, jitambulishe kwa niaba ya watazamaji.
Mimi kwa majina naitwa Frank Mulokozi. Ni mkurugenzi wa kampuni ya usafirishaji ambayo inaitwa Mulo Clearing and Forwarding ambayo inafanya kazi zake hapa Tanzania.
Sawa kabisa.
Vile vile mimi ni mtiania katika jimbo la Itwangi ambalo liko wilaya ya Shinyanga Vijijini.
Ni kweli?
Ndio.
Je, kwa upande wako ni kipi kimekusukuma mpaka kutiania katika jimbo hilo?
Mimi kitu kilichonisukuma kutia nia katika jimbo hilo especially kubwa sana ni Mama Samia Suluhu Hassan, daktari, kwa kile alichokifanya hususani kwa Watanzania. Nikisema kwa Watanzania, tumeona vitu vingi mama ambavyo amevifanya. Hospitali zimeongezeka ubora, elimu, shule za sekondari, primary, miundombinu, ameleta umeme, ameleta maji katika wilaya yetu na jimbo kwa ujumla. Kwa kweli hata ufanisi wa watendakazi wake, wasaidizi wake umeongezeka katika wilaya yetu. Sasa na mimi nikaona kwamba sina kitu kingine cha kuweza kumshukuru mama, bora mimi nikatie nia kupitia jimbo hilo nipate nafasi ya kuwa mwakilishi wa wananchi pamoja na kuweza kumsaidia iwapo sasa chama ambacho nimekiomba ridhaa, chama changu cha Mapinduzi kitaweza kuniamini na kuweza kunipa nafasi hiyo ya kurudisha jina ili niweze kuwatumikia wananchi.
Sawa, safi kabisa. Kwa upande wako, ahadi ya wananchi, wanachama wako pamoja na viongozi katika jimbo lako, unawapa ahadi gani?
Mimi ahadi ya wananchi pamoja na jimbo langu la jimbo la Itwangi, ninawapa ahadi kwamba mama alichokifanya na kutuletea maendeleo na ufanisi ni katika vile vitu ambavyo amevifanya.
Ndiyo.
Nina ahadi, naahidi kwamba nitaweza kuongeza ushirikiano wa kumsaidia Mama Samia Suluhu Hassan, Daktari Bulldozer wa Tanzania yetu, ili kuangalia yale maeneo ambayo kuna changamoto pengine ya kuweza kuwakilisha wananchi pamoja na kuwafikishia au kupeleka pale bungeni na kuweza kutatuliwa kwa haraka sana. Kwa mantikio sasa, ni wakati jimbo letu hilo ni jimbo ambalo ni jipya, linahitaji kiongozi mahiri, linahitaji kiongozi msikivu, linahitaji kiongozi ambaye ni mchapakazi na ufuatiliaji na kuweza kumwakilisha Mheshimiwa Rais na kuweza kutimiza yale mama anayoyawaza kuwafanyia wananchi wake.
Sawa kabisa, lakini kwa upande wako unatoa wito gani hususan kwa makada wa CCM ambao watakuwa front katika kuchagua wewe? Je, upande wako wito upi unautoa kwa viongozi wa chama?
Mimi rudia swali, sijaelewa swali.
Yaani sawa, ni miongoni mwa watu ambao umetia nia katika jimbo lako na unategemea kuchaguliwa, lakini bado haujawa official kwamba wewe ni mbunge direct unagombea katika chama cha CCM. Je, unawaahidi nini wahusika wanaochagua au wanaochagua hao watu husika wanaogombea jimbo lako, yaani wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi CCM, bado haujawa official. Je, una wito gani kwa wao?
Mimi kitu ambacho ninaamini chama changu ni chama sikivu, ninaamini chama changu kina kanuni, kina taratibu. Yoyote ambaye ataweza kurejeshwa jina lake, hatimizi sio mimi, anaweza asiwe mimi akawa mtu mwingine.
Mimi ninawasihi kwamba makada wa Chama cha Mapinduzi wawe watulivu, iwapo majina yatakayorudi tutawapa ushirikiano. Lengo moja ni kujenga.
Ni
Lengo moja ni kujenga na kumsaidia mama na kukisaidia Chama cha Mapinduzi na kusaidia ufanisi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna kitu kingine. Maana wanasema kwamba wanaojenga nyumba moja hawawezi kugombania fito, kitu ambacho ni cha msingi. Tunahitaji ushirikiano wa kuungana pamoja na kumsaidia Mama Samia Suluhu Hassan kati ya yale aliyoyatimiza ya ndani ya miaka 4 ni mambo ambayo ni makubwa sana, na ndiyo maana kuna nguvu tunayo, uwezo tunao, akili tunazo, na kile ambacho kinaonekana mama alichokifanya. Mfano, nitolee mfano, tukiangalia reli SGR tunaiona hiyo inafanya kazi. Tukiangalia barabara, yani nchi yetu ya Tanzania imekuwa kama Ulaya.
Ni kweli kabisa.
Tukiangalia Busisi pale, Busisi kile kivuko tulikuwa pengine tunatumia masaa 6 kuvuka. Unakuta pale nimepanga magari, wasafiri wamepanga, lakini kuta kutoka pale mtu anatoka saa 6 saa 7. Lakini sasa hivi barabara imenyooka, dakika 5 tu kutoka Kagera kufika pale Sengerema pale Busisi, kuvuka pale Misungwi ni dakika 5 tu. Mama akafanya, mama akafanya. Mama, mimi nasema mpaka hapa ninapoongea nasema hivi, mama mitano tena, mama mitano tena, mama asante, umetuheshimisha, umetuheshimisha Tanzania, umeheshimisha.
Sawa kabisa.
Kitu kingine kuna boti ambayo ni ya ambulance. Ambulance haijawahi kukanyaga ndani ya ziwa Victoria. Mimi nimeshuhudia jana watu wanatoka Kagera, wanatoka Sengerema, wanatoka Misungwi, wanakuja kushangaa ambulance ambayo ni boti mama aliyoituma iko kwenye majaribio, lakini kitu ambacho kijawahi kutokea. Ni miujiza. Huyu mama sijajua, ni miujiza. Watu wanasema ni miujiza.
Ni miujiza kabisa, haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Ndio.
Basi sawa mheshimiwa, sisi wa Miujiza TV pamoja na wananchi wote kwa ujumla tunakuombea uwe miongoni mwa wateuliwa wa hawa wabunge watakaogombea Chama cha Mapinduzi CCM, na kikubwa zaidi tunaombea uwe miongoni mwa washindi ambao watakaoshinda katika jimbo hilo.
Asante sana, mimi ninakushukuru, na pamoja na hayo mimi sina shaka.
Ni kweli.
Mimi ninasema kwamba nguvu moja, ushikamano, upendo na amani ndio vitu ambavyo vinajenga chama chetu, Chama cha Mapinduzi CCM.
Basi asante, kazi iendelee.
Amina.
Na mtazamaji wa Miujiza TV, tulikuwa naye live mtiania wa jimbo la Itwangi Shinyanga Vijijini, Mheshimiwa Frank Mulokozi ameelezea mengi kuhusu miradi iliyotendwa na serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kiufupi tunaweza tukasema mitano tena, lakini pia cha msingi zaidi amekielezea kuhusu lengo lake yeye kutiania katika jimbo la Itwangi ni kuongezea zaidi yale yaliyofanywa katika jimbo hilo ili kupeleka Tanzania kuwa kinara zaidi katika maendeleo. Mi sina la ziada, ulikuwa nami Kitoi Mohamed Ali. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe Miujiza TV.
Subscribe Miujiza TV.